Ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Ebana, katika siku ya leo naomba nikufundishe namna nzuri ya kuequalize vocal, yani kusafisha vocal, kutoa uchafu katika vocal. Sio zile noise. Kuna uchafu mwingine tena ambao tunaweza kujifunza namna ya kutoa, okay? Nilishafundisha, lakini nimeona tena nije tena na somo jingine. Nije tena kipindi kingine kile kile, lakini kwa upana zaidi. Okay, kama ilivyo ada tuta create group, nitasema stereo, okay? Itakaa hapo
Ndojima na kungoja,
kidogo. Kuna nyimbo ya kitambo sana, tukumbushane tu.
sulinambia kwamba waja Mandojima na kungoja,
Kuna baadhi yao walikuwa bado hawajazaliwa ngoma hii wakati inagongwa. Okay, sasa tunafanyaje sasa kuisafisha vocal? Tutatumia plug gani kuisafisha vocal, kuitolea uchafu? Nitakuonyesha. Mimi naomba nikufundishe kwa kutumia, tutumie FabFilter Pro, maana ni plug is the best sana hii. Naiaminia sana, hata kama wewe ni mtu ambaye unaanza kuitumia au unaanza yani katika bado ni beginner, ndio unaanza kujifunza kumix. Hii hapo ukiwa unaitumia hii hapa itakuwa inakupa matokeo mazuri. Ni rahisi sana, lakini pia inakupa uhuru wa kufiksi eneo lolote lile na kuifanya vocal inakaa sawa, inabaki pure kabisa, inabaki free, no uchafu. Okay? Tunafanyaje sasa kuitumia hii hapa FabFilter Pro? Okay, naomba niseme na watu walionifikia kwa mara kwanza katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni, ni mara yako ya kwanza, basi ningekuomba uweze kufanya vitu vili vya muhimu sana katika hii hapa channel. Kitu cha kwanza ni kusubscribe, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama ya kengele. Okay, kwa nini nasema hivyo? Ukisubscribe utakuwa mwanafamilia, lakini pia ukigusa alama ya kengele utajiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu hii hapa ya Jifunze Mix. Twende kazi sasa. Okay, tukisikiliza hivi
sulinambia kwamba waja Mandojima na kungoja,
tukaiangalia tu, yani tuiangalie FabFilter Pro. Unaona kuna vibox kama vitatu imekuwekea pale. Hapo imekuelekeza kwamba zile frequency ambazo zimezidi sana ndio imekuwekea pale. Okay, kuna hii hapo njia ya kuiangalia FabFilter hivyo ukajua maeneo yenye uchafu ukafix, lakini pia kuna njia ya kutafuta wewe kwa kusikiliza uchafu kila engo. Okay, twende tufundishane hii hapo ya kwanza, tuiache kwanza hii. Cha kwanza unaweza kuja kuchukua preset hii hapo ukaanza nayo. Chukua tu hii hapa. Ukibinya kialama cha headphone hapo kwa play, unaona hapo?
na kungoja
Unaona?
kwamba waja
Ukitaka vocal yako iwe fresh, isiwe nyembamba wala isiwe na mungurumo sana. Yani vocal nzuri ni ile vocal ambayo sio nyembamba sana. Kwa mfano kama hapa
Mandojima
inakuwa kama ipo kwenye cone speaker au tweeter fulani hivi, uwezo ukakata hivyo.
na kungoja,
Kwa hiyo wastani mzuri wa kukata ni katika kuanzia frequency za 100 hapa.
sulinambia kwamba waja Mando
Na ukiangalia hivi tukaplay tukaangalia, utaona kabisa zile wave ambazo zinapanda au mawingu ambayo yanapanda katika FabFilter yetu.
jima
Utaona yameanzia katika frequency za 100 hapo.
na kungoja, sulinambia kwamba waja Mando
Unaangalia kuanzia hapa kwenye frequency ya 100 hapo bado kuna uhai wa vocal. Bado kuna uhai wa vocal. Ile vocal ambayo ina sound vizuri, sio nyembamba, sio nene zaidi. Ukisema kwamba utoke katika frequency ya 100 uelekee kuja huku katika frequency ya 300 huku, ndio utakutana na kile kitwita.
jima na kungoja,
Kwa hiyo sio fresh sana vocal ikawa hivyo. Kwa hiyo vocal sisi tutaiweka katika frequency ya 109 au 110 hapo.
sulinambia.
Vocal ukisikiliza mtu unaona kabisa kwamba vocal ina uhai, vocal imeshiba, vocal inasikika vizuri, vocal haisikiki kama tweeter. Unaona?
Kwa ni kuiweka katika frequency ya 100, lakini kinabaki kuna kitu ambacho bado kinasikika, bado kuna frequency ambayo zinaboa. Tunafanyeje kuzitoa zile frequency? Hawatoagi kwa kuvuta hii kuiweka huku au kuiweka huku, eti kuipunguza. Unaona, weka tu katika frequency ya 110 au 100 kabisa hapo, alafu baadaye tuanze kufix kutoa ile mingurumo ambayo inasikika kwa chini, mingurumo nini yeah. Tuanze kufix, tubaki na vocal kabisa pure. Okay? Okay, sasa tu baada ya kukata pale katika frequency ya 110 tuta play hivi.
Kwamba waja
Kuna njia nataka nikuonyeshe njia mbili. Tutavuta hii, tutapunguza. Tutainyanyua hivi, alafu tutabinya kialama cha headphone, tutaanzia hapa mwanzoni. Tuta play kuangalia frequency ambazo zinasumbua sana. Twende kazi tuone. Okay, sikiliza hapo. Hapa maeneo ndipo pale kuna mungurumo, inakuwa kama vocal yetu bado nene sana, sijui nini. Hapa ndo kuna hiyo kesi. Okay, sasa tunafanyaje hapa? Kwa sababu hili eneo sio ni hapa tu ambapo mimi nimenyanyua, linachukua urefu kama kuja huku. Linakuja pa kwenye frequency za 200 hapa. Sasa tunafanyaje hapa? Hapa lazima tutakata namna hii. Nitaikata hivi. Nitabinya afu usikilize.
nakungoja.
Okay? Tukija kuzingatia huku, tutanyanyua tena hii, alafu tutaipunguza namna hii. Tutainyanyua huku juu. Nitaiweka katika frequency ya 200 hapa. Alafu nitashusha hivi.
Nakungoja. Sulinambia kwamba waja Mandojima nakungoja.
Okay, tunaweza tukashusha na hii. Lakini ikawepo bado ipo katika frequency ya 110. Okay, namna hiyo, lakini ikawa imeshuka chini tu.
Sulinambia kwamba waja
Okay, sikiliza hapo. Sikiliza before ilikuwa ina sound hivi.
Mandojima nakungoja.
Baada ya kukata hapa na kutengeneza hapo ika sound hivi.
Sulinambia kwamba waja Mandojima nakungoja.
Nasikiliza vocal bado ina uhai, ina kale ka ubabebabe, ina ka bass bass kidogo nini. Yani bado inasikika vizuri, haijawa nyepesi sana, lakini imeanza kuwa soft. Maana umeanza uchafu ndio unaanza kutoka sasa.
Sulinambia kwamba waja Mandojima nakungoja.
Kuna nyingine hii hapa unaweza kuiangalia hivi ukaplay afu ukaangalia zipi frequency ambazo zinazidi. Unaona hapa wametuwekea hizi frequencies zilizokuwa zinazidi hapa, ndo zile frequency ambazo sisi tulifix, tulizishusha hapa kabla ya kuangalia wao wapi wanatuelekeza kwenye makosa, lakini sisi tukawa tunajua kwamba hapa ndo kuna changamoto. Unaona?
Sulinambia kwamba waja Mandojima nakungoja.
Okay, sasa tuta play tuangalie maeneo mengine.
Sulinambia kwamba waja Mandojima nakungoja.
Hapa tayari nishaishika hii. Hapa ndo kuna zile frequency. Kwa tutashusha kidogo, tusishushe sana. Ni kidogo tu, hawezi tukisikiliza hapa, tukibinya kilama cha default tukasikiliza pale.
Zile miluzi sasa ambazo zinakuwa vocal inakuwa kama inachoma. Una mix vocal, unapiga master, yani vocal inakuwa kabisa vocal inachoma, yani inawakera watu. Inawakera watu. Ndio namna hii hapo sasa. Ndio namna kama hii hapo. Okay, twende kazi.
Mandojima na kungoja. Sulinambia kwamba waja Mandojima na kungoja.
Tunaweza tukaangalia sehemu nyingine.
Sulinambia
Hii hapa nao tutashusha namna hii. Okay, tukiminya kialama cha default tukasikiliza, utakutana kuna uchafu, utakuta kuna uchafu kama huu.
kwamba waja Mandojima na kungoja. Sulinambia kwamba
Kuna hii hapa, mimi hapa waga napenda kuishusha hivi. Waga napenda kuishusha sana huku. Inategemeana na maiki yako, lakini asilimia kubwa lazima tu ishushe hivi. Kwa sababu kuna hiyo signal ambayo waga inaumiza sana ile hii hapo. Ngoja tuinyanyue. Tuinyanyue huku alafu ione. Sikiliza hapo sasa. Kwa tutaishusha.
sulinambia kwamba waja Mandojima na kungoja. Sulinambia kwamba waja Mandojima
Okay, tusikilize before ilikuwa na sound vipi na sasa hivi.
na kungoja.
Before ilikuwa na sound hivyo.
Sulinambia kwamba waja
Baada ya kuweka Fab Filter ina sound hivi.
Mandojima na kungoja. Sulinambia kwamba waja Mandojima na kungoja.
Tukizima Fab Filter,
Sulinambia kwamba waja Mandojima na kungoja.
tukiwasha.
Sulinambia kwamba waja Mandojima na kungoja.
Okay, usikate sana, usipunguze sana, yani usikate sana. Okay, ni mimi Daizo Jasper katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Mpaka pale sina la ziada. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Tukutane katika sehemu zingine.